Karibu katika Darasa Penzi. Mimi naitwa Dr. Machupa. Leo niko na mgeni studio, tutazungumza naye mawili matatu juu ya mahusiano. Ni kuombe tu utembelee akaunti yetu YouTube, usisahau kusubscribe. Pia tutafute Instagram Darasa Penzi, tutakuwa umetisha sana. Dada, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, karibu sana ise.
Asante sana, nashukuru.
Kwa wasio kufahamu, unaitwa dada nani?
Mi kwa majina yangu naitwa Zali Ali.
Zali Ali, ila sio Zali boss lady
Sio boss lady, ni Zali.
au bosi mapenzi.
Sijajua utakavyopenda kuita wewe ni sawa.
Zali, mimi naomba nijue kitu kimoja kutoka kwako. Mwanaume akifanya kitu gani anapoteza thamani mbele yako?
Akinisaliti.
Akikusaliti. Na je, wewe umeshawahi kumsaliti mwanaume wako kwa ajili ya kuyalinda mahusiano yako?
Haijawahi kutokea na haitotokea kamwe.
Wow, sawa. Zali, unawezaje kuelezea mapenzi kwa maneno matano?
Moja, kujali, heshima, huruma, furaha na uvumilivu pia.
Wow, kujali, heshima, huruma, furaha na uvumilivu pia. Na je, unawezaje kujua kama unampenda mtu?
Cha kwanza, atakachokifanya yeye kibaya naumia, na akifanya kitu kizuri pia nafurahia.
Wow. Akifanya kitu kibaya ni lazima uumie, na akifanya kitu kizuri lazima ufurahie.
Ndio.
Hii maana yake kwamba huyu mtu anayefanya hivi unakuwa na hisia ya mguso ya ndani ya moja kwa moja na yeye.
Ndio.
Vizuri. Zari, na je, unafikiri ni sababu ipi muhimu ya kutunza mapenzi hai katika mahusiano yako?
Sababu muhimu ni kusikilizana na uvumilivu pia.
Kusikilizana na uvumilivu pia.
Ndio.
Kwa sababu bila kusikilizana hamwezi kuelewana,
Ni kweli kabisa.
na bila uvumilivu hakuna kitu ambacho kinaweza kudumu, si ndio?
Swadakta.
Asante sana. Na ni udhaifu upi mtu akiutumia anaweza kuingia kirahisi katika maisha yako?
Kwa mimi binafsi ni kujali. Yaani akishaonesha kujali, basi atakuwa amemaliza kila kitu kwangu.
Kwa hiyo mtu akionyesha kujali kwako, Zari, amekumaliza kila idara.
Sana. Kwa hapo hakuna kipingamizi.
Na hii imekuwa kwa wanawake wengi sana. Wanawake wengi wanapenda kujaliwa. Sawa, sio wewe tu. Naam. Chagua moja kati haya mawili, Zari. Mapenzi yanakupasa kujisikia vizuri kila wakati, au mapenzi yanakupasa kujisikia mpya na mwenye furaha kila wakati?
Da, hayo maswali yako kiboko. Kwangu mimi, mapenzi yananifanya nijisikie mpya na mwenye furaha kila wakati.
Wao, na hasa utakapohisi moyo wako uko sehemu salama, si ndio?
Ndio.
Vizuri. Zari, vipo vitu vingi katika mapenzi tunaweza kuvifanya, si ndio?
Abe. Ndio.
Sasa mimi naomba uniambie ni kitu gani kibaya kabisa unachoweza kukifanya kwa msukumo wa mapenzi?
Ni kulala kwa mwanamume ambaye sio mwanamume wako wa ndoa.
Kulala kwa mwanaume ambaye sio mwanaume wako wa ndoa.
Ndio.
Vizuri. Na hii imekuwa ni desturi ya kawaida kabisa katika kizazi cha sasa. Bila uoga, wanawake wengi wanaenda kulala kwa wanaume wasiokuwa wanaume wao wa ndoa, bila kuwa na hofu ya usiku inaweza kutokea tatizo, na baada ya tatizo kutokea, huyu mwanaume anaweza kuripoti vipi katika familia ya mwanamke. Nimefurahi sana kuona kwako hiki ni kitu kibaya, lakini pia unakifanya kwa sababu ya msukumo wa mapenzi. Inamaanisha kwamba unafanya kwa sababu umezidiwa na sio wewe.